Kumbuka kusubscribe.
Ninasimama na mamlaka ya Mungu. Asikuzuie mtu kutekeleza njozi Mungu aliyo. Kwa sababu ikiwa wao hawakuiona hiyo njozi, wewe umeiona. Tupaliliane katika njozi Mungu alizotupatia. Mungu amekupatia akasema hukwenda kwenye chuo cha kuhubiri, lakini wewe ni mwinjilisti, nenda kahubiri. Akatokea Geoffrey Mbwana anakuambia usiende, sikutambui. Mnakumbuka wale wanafunzi wa Yesu wakaenda, tumemwona fulani kule akihubiri kwa jina la Yesu. Mnakumbuka Yesu alisema nini? Mna nini naye? Mwache ahubiri. Mna nini naye? Anayenihubiri huyo ni wetu, huyo ni washahidi mwaminifu. Tujifunze kupalilia badala ya kuzuia, elekeza, facilitate. Palilia. Ikiwa si hivi kinafanyikaje? Ikiwa si hivi sikafanyikaje? Usikatishe tamaa watu kutekeleza njozi Bwana aliyowapatia. Unapingana na Mungu moja kwa moja. Unapingana na shahidi mwaminifu. Na hili limechelewesha kazi ya Mungu. Limechelewesha. Kuongoza si kuzuia. Kuongoza ni kuelekeza. Narudia tena, kuongoza si kuzuia. Kwenye kazi ya Mungu kuongoza ni kuelekeza. Ondoa vihunzi, ondoa kuta, bomoa bomoa. Waache walio mashahidi, waliogundua ya kwamba ni mashahidi, wamshuhudie. Kwa sababu Bwana amekupa njozi. Mungu akamponya upofu wake. Wakakimbia kuja viongozi wa hekalu, Mafarisayo. Nani amekuponya? Yesu wa Nazareti. Haleluya. Yesu wa Nazareti. Akamwambia, Sasa sikiliza. Usiambie wetu ni Yesu wa Nazareti. Usiwaambie. Akasema, lakini neno moja ninafahamu. Nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Na aliyeniponya ni Yesu wa Nazareti. Akasema, na hilo ndio tumekuambia, usiseme, chukua pesa hii. Akasema, pesa hakuna pesa. Neno moja nafahamu. Nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Yesu, oh Yesu wa Nazareti ndiye ameniponya. Hakuna pesa itakayoninyamazisha, hakuna kitu kitakachobadilisha ukweli, kwa sababu ndio ukweli. Ninyi mlikuwa nami hapa siku zote, mnanipita, mnanicheka, mnanidharau, mnanipa vipande vya fedha. Yesu ameniponya. Aliye na ushuhuda wa namna hiyo usisimame njiani kwake. Ana roho wa Mungu. Bwana anataka kumaliza kazi, huenda hata kwenye kizazi chetu. Bwana aliyekupatia njozi, itekeleze njozi yako, si kwa kiburi chako, kwa utukufu wako, kwa kumuinua shahidi aliye mwaminifu. Oh! Na hivyo nimemwomba Mungu anisaidie nijue kuongoza watu wa Mungu, nisije nikabeba hatia ya Mungu kuniambia, Geoffrey, nilikuwa ninakazana kuimaliza kazi. Wewe kama Sauli ukadhani unafanya kazi yangu kwa kuweka vizibo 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 vizibo, itakuwa inaumiza. Facilitate. Facilitate. Tia moyo. Tia moyo, usikatishe tamaa kamwe. Kusanya, kusanya, usitawanye, usitawanye. Leta pamoja, kwa sababu jeshi la Kristo ni moja lenye umoja. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Hata hivyo, unapotekeleza njozi yako, hakikisha unapelekana na utaratibu, kwa sababu tu jeshi moja chini ya shahidi mmoja, shahidi mwaminifu. Lakini asije akazima mtu moto ambao Roho wa Mungu ameweka ndani yako wa kumshuhudia shahidi mwaminifu, kwa sababu Bwana amekuambia Yona, ondoka uende wapi? Ondoka uende Ninawi. Sasa ona yaliyokuwa amemngoja Yona. Amekwenda Yona. Yona alikwenda akitaka Mungu auharibu mji. Akitaka Mungu aharibu nini? Aharibu mji. Kumbe Mungu alishuka kuokoa mji. Two different agendas. Mungu ameona dhambi, ndiyo ni kweli, lakini ameamua hachomi mji. Mungu ameshuka kuokoa watu wa mji. Yona anahubiri, atashusha moto kutoka mbinguni. Sio ujumbe, moto sio habari njema. Habari njema ni shahidi mwaminifu. Mwinue shahidi mwaminifu. Lakini kwa kasoro zetu wakati mwingine za kushindwa kutoa ujumbe wa shahidi mwaminifu, bado Mungu anafanya kazi. Mji wote ukararua nguo. Mji wote ukavaa magunia. Mji wote wakajipaka majivu. Ni nani aliyewahi kuhubiri mji ukaongoka wote? Halafu unakwenda Tarshish. Usiende mahali ulipojiandalia, nenda mahali Bwana alipoandaa. Usiende kama mahali ulipojiandalia. Bwana anapokuambia nenda mahali fulani, Bwana ameshamwaga roho wake. Wala usidhani Mungu anakutegemea wewe. Ni kwa sababu tu Bwana ametaka kutushirikisha katika kazi. Usiwe na kiburi cha kusema, nilihubiri mimi nimeongoa watu kadhaa. Roho wa Mungu anaongoa. Lakini Mungu wetu ni wa namna hii, ni kama baba anayefanya kazi na mtoto wake. Ile kazi ikikamilika, kila akisema nilifanya hiki, lakini anasema nilifanya na mtoto wangu. Nilifanya hiki, lakini anasema nilifanya na mtoto wangu. Nilifanya na mtoto wangu. Kwa hivyo anakushirikisha hapa na pale, kama tulivyomtolea sadaka hapa, amekushirikisha. Baba anafurahi kweli kule alipo ya kwamba mwanangu naye nikifanya kazi pamoja naye vitu vinaendelea, vinakamilika. Yeye ndiye anafanya vyote, lakini anakusifu wewe. Huyo Mungu mwache awe Mungu. Baba anakwenda na mtoto wake. Siku hiyo mvua imenyesha sana, wanafika kwenye mto umejaa maji. Baba anasema mwanangu akipita hapa mwenyewe amebebwa na maji. Baba anamchukua anamweka kwenye mabega yake. Halafu baba anakazana kabisa na yale maji, anakwenda, mtoto yuko kwenye mabega, anakwenda, anakwenda. Akifika ng'ambo ya pili anamchukua mtoto anamweka chini, mtoto anarukaruka, anafurahi, tumevuka mto, tumevuka mto. Yeye ndiye wa kwanza kufika nyumbani na yeye ndiye wa kwanza kutoa taarifa ya habari. Mama, tumevuka mto, tumevuka mto. Lakini aliyevuka mto kweli ni nani? Aliyevuka mto kweli ni nani? Ni baba. Lakini mtoto ni hey, tumevuka mto, tumevuka mto. Na baba akija wala hasemi kitu, anamwangalia tu mwanawe, anasema furaha ya mwanangu ndio furaha yangu. Bwana anapokutuma kwenda Ninawi, kwa sababu anapomuona mwanawe akifanya kazi anafurahi mno mno mno. Usimnyime Mungu raha yake. Nenda Ninawi, nenda Ninawi. Nenda tu Ninawi kwa uaminifu, nenda Ninawi kwa moyo wako wote, nenda Ninawi kwa nguvu zako, nenda Ninawi. Kwa sababu hata hivyo Mungu anapokupeleka Ninawi anakufahamu Yona. Japokuwa ni mtumishi wake, una kasoro. Una kasoro ya kuchukia watu wa Mungu kiasi kwamba hutaki kuwahubiri. Una kasoro ya kudharau kwa sababu si Wayahudi. Una kasoro zako. Ninapokupeleka Ninawi, nataka na wewe nikutengeneze uli uwe chombo kizuri zaidi. Usikatae kwenda Ninawi. Nenda Ninawi. Nenda kule Ninawi anakokutuma Bwana. Bwana ana makusudi mema na wewe, hajakutakia mabaya hata siku moja, na hajatakia wa Ninawi mabaya hata siku moja.
Bwana shahidi mwaminifu ni wokovu. Na wapendwa, nisikieni, siku moja hivi karibuni mtaona mbingu zikiwa zimepasuka, kwa sababu yeye aliyesema tazama yuaja na mawingu, yeye aliyesema naja upesi na ujira wangu, yeye aliyesema msifadhaike mioyoni mwenu, niaminini, muaminini Mungu, niaminini na mimi, ninakwenda kwa Baba yangu, lakini nitarudi, ninawaandalia mahali, nitarudi. Na kwa sababu saa ambayo sisi hatujui na hakuna kiumbe anayejua, Mungu Baba ndiye amejua, imeshafika ile saa, mbingu zitapasuliwa kutoa njia, kwa sababu yeye anayekuja anakuja. Haleluya! Yeye anayekuja anakuja. Saa imefika, wakati umedia, matunda yameiva, bahasha limefanya kazi yake. Ushuhuda wa shahidi mwaminifu una mateka ya kuteka.
Kumbuka kusubscribe.